Waafrika walia ubaguzi wa rangi Ukraine. Wakati mapigano makali yakizidi kupamba moto kwenye miji ya Kiev, Kharkiv pamoja na Chernihiv nchini Ukraine, watu weusi wanaoishi nchini humo hususan kutoka barani Afrika wameibua madai mazito ya ubaguzi wa rangi, wakieleza kwamba baadhi ya watu weusi wamezuiliwa kuvuka mpaka wa nchi hiyo kwenda Poland kutafuta hifadhi. Kwa mujibu wa gazeti la The Independent la nchini Uingereza, baadhi ya watu weusi wameachwa wakiwa hawajui nini cha kufanya baada ya kuzuiwa kuvuka mpaka kukimbia mapigano yanayozidi kupamba moto. Mwanaume mmoja mweusi aliyejitambulisha kwa jina la Osarmen mwenye asili ya nchini Nigeria ambaye ameishi Ukraine tangu mwaka 2009 ameliambia gazeti la The Independent kwamba yeye na wanawe watatu pamoja na mkewe waliteremshwa kwenye basi Jumamosi wakijaribu kukimbilia nchini Poland. Anaendelea kueleza kuwa walipohoji kwa nini wao wanateremshwa na wengine weupe wanaachwa, maafisa wa kijeshi waliwaambia kwamba watu weusi hawaruhusiwi kwenye basi hilo. Anazidi kueleza kwamba licha ya kujitahidi kuwasihi maofisa hao, bado waliendelea na msimamo wao na kusababisha yeye na familia yake kuteremshwa kwenye basi hilo na kuwaacha wakiwa hawajui nini cha kufanya. Osarmen anasema kuwa kuanzia hapo nimekuwa nikijitahidi kulisahau jambo hilo, lakini inaniwia vigumu. Waliotuteremsha walikuwa wamejawa na roho ya ubaguzi, walitaka kujisaidia wao tu na kupoteza utu wao kwa kutubagua. Osarmen ameendelea kueleza kwamba sio Waafrika weusi pekee wanaobaguliwa, kwani hata Wahindi na Waarabu nao wamekuwa wakibaguliwa wakati vita vikiendelea nchini humo. Shuhuda mwingine alizungumza na gazeti hilo na kujitambulisha kwa jina la Christian mwenye umri wa miaka 30 ameeleza kwamba alipigiwa simu na rafiki yake mwenye asili ya Nigeria aliyekuwa katika mpaka wa Medika unaoitenganisha Ukraine na Poland, ambapo aliniambia kwamba amezuiwa na maafisa wa kijeshi wa Ukraine kwa sababu ya rangi ya ngozi yake, na kueleza kwamba mamia wa Afrika wengine na watu wa jamii nyingine waliozuiliwa kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Katika tukio jingine, wanafunzi 24 wa Jamaica waliookolewa kutoka katika mji wa Kharkiv wamelazimika kutembea kwa miguu umbali wa takriban kilomita 20 baada ya maafisa wa Ukraine kuwazuia kupanda basi la kuwavusha mpaka Poland katika mji wa Lviv. Waziri wa mambo ya nje wa Jamaica, Kamina Smith, amethibitisha wanafunzi hao kuzuiwa kupanda treni na kukemea vitendo vya kibaguzi vinavyoendelea nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea nchini Ukraine, habari nyingine zinaeleza kwamba hata nchini Poland watu weusi waliofanikiwa kupenya na kuingia nchini humo wakitokea Ukraine wamekuwa wakinyimwa hifadhi kwa sababu ya rangi za ngozi zao. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 4,000 kutoka nchini Nigeria na wengine 8,000 kutoka nchini Morocco waliokuwa wanasoma nchini Ukraine, achilia mbali wanafunzi wengine wengi kutoka nchi mbalimbali za Kiafrika ikiwemo Tanzania. Lakini pia naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar ametoa makadirio ya hasara anayosema kuwa majeshi ya nchi hiyo yameisababishia Urusi hadi sasa. Kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, Hanna amesema kwamba takwimu za siku tatu za kwanza za mzozo huo zilikuwa za awali na zinaweza kubadilika. Ukraine inakadiria hasara za kijeshi za Urusi kufikia sasa kuwa ni pamoja na vifo 4,300, kutunguliwa kwa ndege 27, helikopta 26 na kuharibiwa kwa vifaru 146, magari 706 ya kivita, mizinga 49, mfumo mmoja wa ulinzi wa anga wa Buk, mifumo minne ya kurusha roketi nyingi za Grad, magari 30, meli 60 za mafuta, ndege zisizo na rubani yani drone 2 na boti 2. Wakati huo huo, ofisi ya haki ya serikali ya Ukraine ikiongozwa na afisa wake mkuu Lyudmila Denisova anasema zaidi ya raia 210 wa Ukraine wameuawa na zaidi ya 1100 kujeruhiwa katika uvamizi wa Urusi. Kwa mwendelezo wa taarifa hii pamoja na updates zingine kama hizi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Ngasa TV, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami. Asante sana kwa muda wako, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye kila siku unatufuatilia kupitia Ngasa Online TV.